Mtazamaji wa Ayoma TV, hii ni barabara ya Chunya Mbeya, lakini hapa barabara ya Itumbi ndiko ambako inapatikana eneo la Matundasi, ambako leo uongozi wa klabu ya soka Young Africans ukiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe wanakwenda kufanya tukio hapa la uzinduzi wa tawi, na huu ndio msafara wenyewe wa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na mapokezi yake wakiongozwa, unamshuhudia pale juu meneja habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe, kama ambavyo unashuhudia, na wapenzi, wanachama na mashabiki wakiwa wameenda kumpokea ama kwenda kuwapokea, kuona jinsi ambavyo anaweza kufanya kila linalowezekana, kuona namna ambavyo wanafurahia kila linalowezekana. Wadau wa soka, wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans hapa wakiwa wanashangilia. Leo ni kivumbi na jasho kama kinavyoitikia, lakini shangwe kweli kweli kwa Ali Shabani Kamwe, shangwe kweli kweli kwa mashabiki kuweza kumshuhudia Ali Kamwe, shangwe kweli kweli baada ya kumwona Ali Kamwe, shangwe kweli kweli baada ya kuona uongozi wa klabu ya soka Young Africans. Anasalimiana hapo na wanachunya, anasalimiana hapo na wanambea Ali Shabani Kamwe. Na hapa ndio eneo lenyewe la tukio linapokwenda kufanyika zoezi zima la uzinduzi wa tawi. Tayari wamekwisha kufika kwenye eneo husika kama ambavyo unashuhudia jinsi hali ilivyo na kila kinachoendelea hapa. Wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wamekwisha kujitokeza ama wamejitokeza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kila kinachowezekana baada ya kile ambacho kinawezekana. Unashuhudia hivyo wapenzi, wanachama, mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans na wenyewe wakiwa hapa kumlaki, kumsalimia na kutengeneza kila kinachowezekana kuona namna gani ambavyo wanaweza kumpongeza Ali Shabani Kamwe, msemaji wa kikosi hicho cha Young Africans, msemaji la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, msemaji la fainali ya Azam Sports Federation Cup, msemaji la machampioni wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia, kama ambavyo unashuhudia hivyo, umati kweli kweli umejitokeza kila unavyowezekana baada ya kile ambacho kinatokea, namna ambavyo unashuhudia. Na hii ni picha ya juu, unashuhudia umati wa wapenzi na wanachama klabu ya soka ya Young Africans. Lakini hapa sasa ndo pale pale kwenye kila mamba alipo kenge akosi, utashuhudia wengine wengi ambao wanawezekana. Hapa unashuhudia wapenzi, mashabiki na wa namna ambavyo unashuhudia sasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans, namna ambavyo wanaweza kusubiri na kile ambacho kinawezekana. Na hapa ndipo ambapo itakwenda kufanyika tukio zima la uzinduzi wa tawi hivi leo, ambao limeulazimu uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans chini ya meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe akiungana naye mkurugenzi wa wanachama, mashabiki wa kikosi hicho na matawi Haji Mfikirwa kuja kuzindua ama kufanya uzinduzi hapa kama ambavyo unashuhudia. Na hapa ndicho ambacho kitatokea, lakini hii ndio njia, hapa ndiko ambako inafanyika sasa mapokezi, namna ambavyo naweza kufanya na kile ambacho kinawezekana hapa, kila kitu kikiwa na kwenda na wanapokelewa, maandalizi ya kupokea uongozi rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye usaini na kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kila kinachowezekana, kila kitu kuwa sawa bin sawia, na kuona namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Klabu ya soka Young Africans sasa ni zamu ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga mkoa wa Mbeya, kama unavyomshuhudia hivyo, akiwa naye anaingia ofisini hapa kwenye yale mapokezi. Wakati huo huo yupo mzee wetu mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, naye pia anaungana na wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans hapa mkoani Mbeya, hapa Chunya, kama ambavyo unashuhudia kile ambacho kinawezekana baada ya kile ambacho watokea. Mambo mazito kweli kweli kutokea hapa Chunya mkoani Mbeya, mapokezi ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ukiwa unaendelea hapa, wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu hapa wakiwa kwenye mapokezi wakopokea viongozi wakopokea, lakini yuko hapo Alex Ngai. Alex Ngai yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Young Africans. Wakati huo pia mapokezi yakiwa yaendelea, mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans umati wake ukiwa hapa ukiwa unashuhudia kile ambacho kiatokea, shangwe kweli kweli, mashabiki wakiwa hapa kuwapokea wale viongozi wao baada ya kile ambacho kiatokea. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wingi wa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa wanashuhudia, lakini pia wakiwa wanafurahia kile ambacho wanakiona kutokea hapa mkoani Mbeya. Wakati huo Abatashka wanasubiri kwa hamu kuweza kumpokea msemaji. Huyo ni mkuu wa kitengo cha digital ama maudhui ya mtandaoni Priva Build Shayo Privadinho, ambaye na yeye pia yuko hapa anaungana na wenzake kuona namna gani, anaungana na viongozi wenzake kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kila linalowezekana Kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya, namna ambavyo kuweza kutengeneza. Priva Abidi Shayo huyo, Privadinho naye pia kama ambavyo unashuhudia naye akiwa anapokelewa hivyo baada ya kile ambacho kimetokea. Wakati huo pia bado bila shaka anasubiriwa hapa msemaji wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe. Huku bwana, huku mambo sio mabaya kweli kweli. Mbeya sio mbaya, sio mbaya. Namna ambavyo unasikia jinsi ambavyo viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans wanapokelewa hapa. Viongozi wa Young Africans katika mapokezi hapa kwenye uzinduzi wa tawi hapa Chunya mkoani Mbeya, kama ambavyo unashuhudia hivyo kwenye mapokezi hayo ya klabu ya soka ya Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia umati wa mashabiki huo ukiwa unasubiri kuona namna ambavyo unawezekana. Kivumbi na jasho, Ali Shabani Kamwe ndio huyo sasa, zamu yake kuona namna ambavyo anaweza kupokelewa hapa Ali Shabani Kamwe baada ya kile ambacho kimetokea, kuona jinsi ambavyo mashabiki wanapokea. Ali Shabani Kamwe anapokewa, Anapokewa Ali Shabani Kamwe, namna ambavyo unashuhudia semaji Ali Shabani Kamwe huyo naye pia akiwa anapokelewa. Enjoy, mashabiki wakiwa wanafurahia picha za hapa na pale. Haya ndio mapokezi ya Ali Kamwe hapa mkoani Mbeya. Shangwe kweli. Tayari wamekwisha kuingia viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans.